Kontu Sam, kwingineko ni kwamba wafugaji kuku wa kienyeji wanatarajiwa kupata kuku bora zaidi wanaotaga mayai mengi kutokana na lishe bora. Shirika la kukadiria ubora wa viwango limebuni mbinu za kutayarisha vyakula ambavyo ni bora kwa kuku za kienyeji.
Kwa sasa kuna zaidi ya watu milioni 21 wanaojipatia pato lao kutokana na ufugaji kuku, huku sekta ya ufugaji ikichangia asilimia 6.1 ya pato jumla la kitaifa. Kuna zaidi ya kuku milioni 32 waliofugwa humu nchini, ambapo kuku wa kienyeji wanachangia asilimia 75 ya idadi hiyo, asilimia nyingine 24 ya kuku wa kuliwa na asilimia 2 ya kuku wa aina nyingine. Kuku wa kienyeji ndio bora na rahisi kufugwa na wanaozaana kwa haraka bila la hitaji chakula kingi. Ulishaji kuku ni muhimu zaidi katika kudumisha na kuhakikisha kitoweo bora pamoja na mayai mengi. Ukosefu wa lishe na maji hupunguza kinga ya kuku dhidi ya maradhi na kuongezea kiwango cha vifo miongoni mwa kuku. Kiwango cha uzalishaji katika jamii ya ndege hupungua kutokana na ukosefu wa chakula na maji. Uanguaji mayai na ukuaji wa kuku wa kienyeji unaweza kuimarishwa kutokana na lishe bora. Kampuni zinazotengeneza vyakula vya mifugo humu nchini hutegemea malighafi kutoka nje au kuinisha malighafi ya humu nchini bila kuzingatia kanuni za lishe bora. Kutokana na hayo, shirika la kukadiria ubora wa viwango limebuni kanuni zinazopaswa kuzingatiwa katika utayarishaji vyakula vya mifugo humu nchini. Inatarajiwa kuwa kanuni hizo zitaimarisha biashara ya vyakula vya mifugo pamoja na kubuni mazingira ya ushindani kwenye sekta ya utayarishaji vyakula vya mifugo katika kanda hii.